Kimiten orit yon.
Rumba la kisiasa kuhusiana na kufurushwa kwa walowezi kutoka kwenye msitu wa Mau limezidi kurindima, huku seneta wa Siaya James Orengo akimtaka naibu wa rais William Ruto kudhihirisha kujitolea kwake kuokoa msitu huo. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pia akijitosa katika mjadala huu kwa kuonya uhifadhi wa Mau hautafaidi Kenya tu bali hata taifa jirani la Tanzania.
Masai Mau, Masai Mara ni lazima hifadhiwe, and this is not a matter over which the country can negotiate. By the way, hii si maneno ya Masai na Wakenya, ni Wakenya wote.
Wanasiasa wa upinzani aidha wamemtetea vikali waziri wa mazingira Keriako Tobiko dhidi ya kuelekezewa kidole cha lawama na wabunge kutoka bonde la Ufa kuhusiana na ufurushi wa walowezi kwenye msitu huo.
Is a government decision. And we expect to hear from all who are in government. That is the government position.
So waziri, usitishwe na mtu yeyote. Sisi kama wabunge tutakuunga mkono, tutakusupport kwa sababu ukweli ikidhihirika, uongo hujitenga. If what the government is doing is the right thing.
Kwamba huyu bwana asije akadhulumiwa kwa sababu ni Masai. He is doing what other government minister will be able to do.
Utata uhalisia wa wanafunzi walioathirika kufuatia kufungwa shule 15 msituni humo pia umejitokeza. Mshirikishi wa kanda ya Rift Valley George Natembeya akishikilia kukuwa na watahiniwa mtihani wa KCPE mwaka huu. Angela Cheror, K24, Wikendi.